Heshima yako iliyopotea, heshima yako iliyoibiwa, huyu Yesu anaweza kuirudisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Tina Mzava. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, lakini pia niseme Mungu awabariki sana wote ambao mmejitoa kwa ajili yangu, kwa michango yangu, watumishi wa Mungu, maprofeti, pia waimbaji wa nyimbo za Injili. Mungu awabariki mno mno mno, maana mmejitoa kwangu kwa viwango vikubwa sana. Lakini pia Mungu akubariki wewe ambaye umeweza kujumuika na mimi usiku wa leo. Pale ambapo umetoa, Mungu akuongezee na akainue uchumi wako. Niseme tu ninakukaribisha sana katika usiku wa leo wa Tina Mzava. Wewe ni mtu muhimu sana and God bless you.
Naitwa Witness Mbise, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Niko hapa saluni kwa ajili ya kumsindikiza rafiki yangu mwimbaji mwenzangu Tina Mzava, ni send yake siku ya leo, tunaenda kumwaga. Lakini pia niwashukuru sana waimbaji wenzetu wote kuonyesha ushirikiano mkubwa sana, wote mliojitoa michango, ushauri, kila kitu. Mungu awabariki sana kwa sababu mmeonyesha upendo wa ajabu kwa mwimbaji mwenzetu. Tuwe na ushirikiano huo, tusichoke, tuendelee kupendana. Karibuni sana, msikose jioni ya leo.
Tina Mzava, vipi kwanza, mambo vipi?
Salama tu Boni, niambie.
Safi, unajisikiaje leo ndo send off party yako?
Kwa kweli namshukuru Mungu, lakini pia nawashukuru watu wote ambao wamekuja kwa ajili yangu. Mungu awabariki sana.
Sawa, naamini una mengi sana ndani ya moyo wako katika siku hii yako maalum kabisa. Labda pengine, labda hebu yatoe hapa kabla hujafika ndani ya ukumbi.
Boni bwana, sina zaidi ya kusema namshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho amekitenda. Ni mabinti wengi wanamuomba Mungu afikie hatua hii, lakini nataka niwatie moyo kwamba Mungu atawatendea kama alivyotenda kwangu.
Sawa sawa, naona waimbaji wengi wamejitoa kweli kweli na watumishi wa Mungu mbalimbali. Kwako hili unalizungumziaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Kuna kitu kimoja Boni huwa nakiita kibali.
Ndio.
Namshukuru Mungu amenipa kibali na nimeweza kuheshimika na dada zangu na Jennifer Mgendi, nadhani mwaona Neema Mwaipopo na wengine wanaendelea kuja kina Manesa Sanga na watu wengine
Okay, sawa. Na zaidi ya yote, kwanza we mwenyewe tukirudi nyuma, ni mtu ambaye ulikuwa unajitoa sana. Kwa hiyo hapa fadhila zinarudi.
kabisa.
Una wito gani kwa waimbaji ambao wana wazito, wagumu, hawajitoi, yani wana roho ya korosho?
Mimi naamini kwanza, kitu cha kwanza Boni ni kujishusha, kitu cha kwanza, na pia kupendana sisi kwa sisi, na pia usijikweze, kila muone mwenzako ni bora kama wewe jinsi ulivyo, mthamini mwenzio kama unavyojithamini wewe.
Yangu bwana iko njiani, manake Yusufu wangu wanasemaga Isaka wangu yuko njiani anakuja. Yeah.
Wow, safi sana jamani. Huyo ni Witness Mbise, Yusufu wake anakuja. Tina Mzava, Yusufu wake tayari yupo na leo ndo send off party yake. Praise TV inakuletea mambo mazuri.
Isaka.
Isaka eh?
Yes.
Isaka jamani, neno inabidi ujipange. Isaka anakuja. Endelea kufuatilia, muda mfupi ujao atakuwa anaingia ndani ya ukumbi. Bado tuko pamoja sana Praise TV moja kwa moja. Mambo safi kabisa mtazamaji wa Praise TV, shamla shamla zinaendelea, send off party ya kwake Tina Mzava. Niko na Beatrice Kitauli, mwimbaji wa nyimbo za injili hapa nchini Tanzania. Tusikie machache pia kutoka kwake, anazungumziaje siku hii ya leo?
Siku ya leo kwa kweli ni moto, kwa sababu ni siku ambayo kuna send off ya mwimbaji mwenzetu wa nyimbo za Injili Tina Mzava ambaye tumekuwa tukishirikiana naye kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo siku hii ya leo ni send off, tumekuja rasmi kwa ajili ya kumuaga. Kwa hiyo kuna waimbaji wengi tuko tumejumuika na mimi nikiwa mmoja wapo. Kwa hiyo kusema kweli ni Mungu ameshusha neema ya ajabu.
Asante sana Beatrice Kitauli.
Asante sana, nashukuru.
Asante mtazamaji wa Praise TV, huyu ni Beatrice Kitauli, mwimbaji wa nyimbo za injili hapa nchini Tanzania. Kama ambavyo umeweza kumsikia bashasha na shamla shamla za send off party ya Tina Mzava, amezungumza kwake ya moyoni, lakini kiukweli hapa kunapendeza, tunaendelea kufurahi pamoja na waimbaji mbalimbali wanaendelea kuingia mahali hapa. Asante, endelea kuwa nasi. Rita, unazungumziaje kwanza siku hii ya leo?
Yaani leo nimefurahi sana kuwepo mahali hapa kwa sababu ni siku nzuri ya kumsindikiza rafiki yetu, mwimbaji mwenzetu Tina Mzava katika kuelekea kwenye maandalizi ya kuwa mke.
Sawa, we tayari ni mwimbaji na upo kwenye ndoa, labda una neno gani la kumwambia Tina Mzava ambaye anaingia katika maisha mapya kabisa?
Okay, mimi namwambia tu kikubwa, mtangulize Mungu mbele, na ndoa ni maisha, sio tu kama tunapokuwa kwenye boyfriend and girlfriend. Kwa anatakiwa asimame imara na aijue nafasi.
Yake yeye kama mwanamke.
Mtazamaji, ni Rita Komba huyo mwimbaji wa nyimbo za Injili, yuko mahali hapa kwenye send off party ya kwake Tina Mzava. Hakika waimbaji wako wengi, tunaendelea kuzungumza na mmoja baada ya mwingine. Tunaendelea kufurahi pamoja mahali hapa katika ukumbi huu tulivu, send off party ya kwake Tina Mzava. Hapa niko na MC Sara Mvungi, niko na Christina Mbilinyi. Hawa wote ni waimbaji wa nyimbo za Injili, wamejitokeza mahali hapa kuweza kushiriki katika send off party ya Tina Mzava. Tumsikie mmoja baada ya mwingine. MC Sara Mvungi, hebu niambie kwanza, umeipokeaje siku ya leo?
Yaani nimeipokea kwa furaha sana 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 kwa sababu binti yetu Tina ni binti ambaye ametuheshimu sisi waimbaji wa nyimbo za Injili, na tumeona kwamba ametunza utakatifu wake mpaka kufikia siku ya harusi. Tunaweza tukasema amejitunza kwa sababu hata kufikia kuamua kuolewa ni jambo la heshima. Kuna watu ambao wanachukua maamuzi rahisi ya kuingia tu kwenye mahusiano na kuanza kuishi na mtu bila ndoa, lakini yeye ameheshimu na amemheshimu Mungu na kuamua kuingia kwenye ndoa kwa njia sahihi.
Haya, huyo ni MC Sara Mvungi mtazamaji, na sasa niko na Christina Mbilinyi. Vipi mambo, unajisikiaje kuwepo mahali hapa?
Najisikia vizuri kwa sababu siku ya leo mwenzetu ameweza kufikia hatua nzuri.
Tina Mzava leo tunamuaga, sijajua kwa upande wako na yapi ya kumwambia.
Namtakia maisha mazuri, Mungu akamtetee katika mambo yote.
Sawa sawa, labda na lipi pia la kuambia waimbaji wengine ambao bado hawajafikia hatua hii ya Tina Mzava?
Waendelee kusubiri, wakati wa Bwana ukifika na wenyewe watapokea.
Amina, asante sana Christina Mbilinyi.
Amina, asante sana.
Mtazamaji wa Praise TV, mambo safi kabisa, tunaendelea kufurahi mahali hapa na tayari Tina Mzava ndo anaingia akiwa pamoja na matroni wake, shamla shamla za nguvu kabisa, tunaendelea kufurahi ndani ya ukumbi huu. Moja kwa moja niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania, Neema Mwaipopo. Kwanza kabisa, usiku huu unauzungumziaje?
Kwa kweli ni usiku wa amani na baraka kwa Tina, nimefurahia sana.
Sawa sawa. Wewe ni mkongwe wa kitambo sana katika uimbaji na Tina Mzava naye pia ni mwimbaji, lakini anakwenda katika hatua nyingine ya majukumu mengine. Labda una kitu gani cha kumwambia?
Tina tu namwambia kwamba Mungu ambariki na kwamba anaingia kwenye ndoa sasa. Usichana unapungua kidogo, anakuwa mama, majukumu yanaongezeka. Ajipange, ajipange kwa mama.
Sawa sawa. Mara nyingi kuna baadhi ya waimbaji, sio wote, wakishaingia kwenye ndoa, kuna mwingine anaweza akaacha kabisa huduma, kuna mwingine yani ndo hatumsikii tena. Labda una lipi la kumwambia katika eneo la huduma Tina Mzava?
Nataka kumwambia Tina kwamba mwanaume aliyemuoa shemeji yetu hajaoa huduma, amemuoa yeye.
Sawa sawa.
Kwa huduma anatakiwa, huduma ni kipawa ambacho amepewa na Mungu. Kwa lazima aendelee na huduma yake kama Mungu alivyompa.
Niko na msanii mkubwa tu mkongwe wa filamu nchini Tanzania, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, Kimlola Kimlola. Haleluya.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Hebu tuambie, leo ni usiku wa Tina Mzava, una yapi machache ya kuzungumza?
Ya, mimi nachotaka kusema kidogo ni kwamba namkaribisha kwenye chama. Tuliotangulia tumetangulia, tunajua utamu wa ndoa. Kwa hiyo nasema kwamba Tina, karibu kwenye chama. Japo kwa leo ni send off.
Sawa sawa.
Send off, lakini na imani ya kwamba tutahitimisha. Tumeanza, najua tutahitimisha. So nachomtakia ni kwamba ni Mungu awabariki sana, maana yake tayari kusudio litimie ambalo Mungu amekusudia juu yake.
Sawa, mimi nakushukuru sana Kimlola Kimlola.
Asante sana na Mungu akubariki sana.
Amina. Mtazamaji wa Praise TV, hawa ni watumishi wa Mungu kama ambavyo umeweza kuwasikia kwa machache tu. Tunaendelea na sherehe, tuko kwenye sherehe send off party. Na Amini kabisa kwamba uko vizuri mtazamaji wa Praise TV, na hapa ni sehemu maalum kabisa, ukumbi maalum ambapo tukio kubwa linafanyika, send off party ya kwake Tina Mzava, na hivi ninavyozungumza watu wakiwa wanaingia ndani ya ukumbi, na hapa niko na mwimbaji mkongwe kabisa wa nyimbo za Injili Jennifer Mgendi. Vipi kwanza siku ya leo unaionaje?
Yaani naiona ni siku njema sana iliyojaa baraka nyingi.
Sawa sawa. Tina Mzava leo mnamuaga hapa, ndo send off party yake, labda una yapi ya kuzungumza?
Yaani kwa kweli ninafurahi na katika siku ya kumwaga ninamtakia baraka sana huko anakoenda, akawe na ndoa ya furaha na amani.
Una neno gani la kumtamkia Tina Mzava wakati anakwenda kuanza safari mpya kabisa ya maisha?
Neno ninalompa ni kwamba kwanza asiache huduma, lakini pia akaendelea kumpenda Mungu na kumcha Mungu, na pia akaendelea kumpenda na kumheshimu mume wake.
Amina. Huyu ni Jennifer Mgendi, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania, ni mkongwe, yuko hapa katika sherehe kubwa kabisa send off party ya Tina Mzava. Tunaendelea kuzungumza na waimbaji mbalimbali, endelea kutufuatilia. Zidi kufurahia usiku wa Tina Mzava, na hapa niko na Neema Mudosa, mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania, naye ana machache ya kuzungumzia leo usiku wa Tina Mzava. Unaozungumziaje?
Yes, ninafurahi sana kuona siku hii ni siku kuu ya Tina Mzava, na kwetu kama waimbaji wa nyimbo za Injili tunaisherehekea kwa furaha sana tena sana.
Okay, natamani kusikia machache kutoka kwako, yani unamwambia nini Tina Mzava leo? Ndio hivyo tunamwaga.
Nimtakie maisha mema na Mungu aendelee kumbariki yeye na mume wake, awatendee mema, na zaidi sana tunatamani kuona uimbaji wake unaongezeka na kupanda zaidi kisha kuolewa.
Sawa sawa.
Itakuwa ni nzuri sana.
Asante sana Neema Mudosa.
Amen. Asante sana kaka Boniface Magupa.
Amen. Amemtazama vizuri Neema Mudosa, mambo ni moto.
Dada yetu kama unavyomfahamu ni mtu wa watu, ni binti mzuri sana, ni binti mkarimu, ni mtu wa watu, anapendwa na watu wote. Hiyo iko wazi, wachungaji, watu mbalimbali, ni mwimbaji mwenye kibali. Amen. Kwa hiyo bwana shemeji, mtunze dada yetu vizuri sana. Mtunze. Yaani mtunze vizuri, si unaona mtoto anang'aa vizuri sana.
Sana.
Mungu amekupa upendeleo wa aina yake. Kwa hiyo naamini kabisa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth mtakwenda kuishi vizuri kabisa kwa amani na kwa furaha, na Yesu Kristo atakuwa ndani yenu. Naamini mtakuwa waaminifu mkipendana siku zote. Amen.
Asante sana. Asante sana. Jamani, tumpigie makofi na vigelegele. Asante sana jamani.